Mradi wa tatu kwenye korido hii ni sehemu ya Tungamaa, Mkwaja mpaka Mkange. Barabara hii pia inafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, AFDB.
Mradi huu umefikia asilimia 40 na unatekelezwa na mkandarasi anayeitwa China Bureau 15 Group Corporation kutoka China kwa thamani ya shilingi bilioni 94. Mradi huu unasimamiwa na mhandisi mshauri anayefahamika kwa jina la Beza Consultant anayetokea nchini Ethiopia. Hadi sasa mradi wa kutoka Tungamaa hadi Mkange kama alivyoeleza awali umefikia asilimia 40. Kwa hizi loti mbili ambazo ni loti 2 Pangani Bridge pamoja na loti 3 zinafadhiliwa kwa pamoja na wadau wa maendeleo ambao ni Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miradi hii ukiangalia ina faida nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Kwa sasa faida ambayo tunaiona ni direct. Miradi hii imetoa ajira kwa wananchi wa Tanzania. Kwa mfano, kwa sehemu ya Tanga Pangani mpaka sasa kuna ajira za muda zipatazo 430. Sehemu ya daraja la Pangani mpaka sasa imetoa ajira za muda 261. Sehemu ile ya tatu ya Tungamaa Mkwaja Mkange imetoa ajira 394. Na sehemu ya Handeni Mafleta imetoa ajira 121 mpaka sasa. Kwa hiyo utaona kwamba hizo ni fursa ambazo zimetokana na utekelezaji wa miradi hii. Kwa upande wa kiuchumi, miradi hii itasaidia kuweza kufikika kwenye fursa za kiuchumi za utalii, kwa sababu tuna mbuga ya Saadani ambao barabara hii inapita jirani yake, itawezesha watalii kuweza kufika kwenye ile mbuga kwa urahisi, na hivyo kwa kufika kwao kwenye mbuga ile kutaleta kipato kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile kuna fursa za kiuchumi kwa sekta ya kilimo, uvuvi ambao sasa hivi tunaita uchumi wa bluu, pamoja na shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kufanyika kwenye fukwe zetu za Bahari ya Hindi. Kwa upande wa Handeni Mafleta tutakuwa na fursa za haswa kwenye sekta ya kilimo na ufugaji ambayo zitakuwa boosted kwa kutumia barabara hii ambayo tumeanza utekelezaji kwa kilomita zile 20. Sasa kutokana na juhudi hizi ambazo nimezieleza za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na ile ya matengenezo, utaona ni kwa kiasi gani serikali inatumia fedha nyingi kwenye utekelezaji wa miradi hii. Sasa nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania hususan mkoa wa Tanga waelewe kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana katika utekelezaji wa miradi hii kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania pamoja na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Sasa rai yangu ni kwamba wananchi wawe walinzi wa rasilimali hii kubwa ambayo serikali inawekeza fedha nyingi ya miundombinu ya barabara. Hivi karibuni kulitokea uharibifu mkubwa sana kwenye barabara ya Tanga kwenda Horohoro, ambapo wananchi wasioitakia mema nchi hii wamefanya uharibifu mkubwa sana kwenye samani na alama za barabarani. Wameharibu capstones kwa nia ya kutafuta nondo ili waende wakauze wajipatie fedha, lakini wakumbuke kwamba fedha hizo wanazozipata hazina tija kwenye maendeleo yao binafsi na maendeleo ya taifa. Unapoharibu miundombinu ya barabara kama hizo alama za barabarani, mimi nakuhesabia wewe kama ni muuaji, kwa sababu zile alama za barabarani tumeziweka kutoa tahadhari kwa watumiaji wa barabara Hasa wale wanaotumia pamoja na vyombo vya moto, kuwapa tahadhari ya maeneo ambayo ni hatarishi kwa ajali. Sasa wewe ukiiondoa, mtu ambaye anatumia barabara hiyo na chombo cha moto hawezi kujua kwamba huko mbele kuna sehemu hatarishi, ili naye aweze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hiyo inaleteleza ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo nitoe rai wananchi wa mkoa wa Tanga pamoja na Watanzania kwa ujumla, tuwe walinzi wa rasilimali hii ya miundombinu ya barabara ili iweze kutuletea manufaa kwa taifa. Aidha, niwaombe wenzetu wa Jeshi la Polisi pamoja na usalama barabarani watusaidie panapotokea matukio kama haya ya wizi wa alama za barabarani, basi tushirikiane tuweze kuwabaini wale waharibifu na wezi wa rasilimali hizi. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea miradi hii, kwani yenyewe ndio imewezesha kutenga fedha za kutosha kuweza kutekeleza miradi hii. Mpaka sasa kwa miradi hii tulionayo takriban shilingi bilioni 300 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii. Kwa hiyo ni swala la kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, uongozi wa wizara ukiongozwa na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa pamoja na wasaidizi wake pale wizarani. Kwa kweli wamekuwa watu wa kutupa msaada mkubwa sana katika utekelezaji wa miradi hii. Tunawashukuru sana.